Changa makosa, tunakusikiliza basi mtoto wangu. Anakwambia yani nilitunza siri sehemu kuu, yani siri kubwa sana, unaona, kwa mtoto wenu Edi, na sikumpa taarifa ya changamoto ambayo nimeipata na nimekosa. Nakwambia kabla sijakutana naye mimi nilikuwa na mahusiano mengine na nilibahatika kuzaa na mtoto. Sasa mama kaa kupata taarifa hii ni kaa mtu ambaye anameshauti sana, yani amekasirika. Unaongea kitu gani? Akamwambia samani mama, unaona, yani nilikuwa najaribu kutunza hii siri kwa muda mrefu kwa sababu nilikuwa naogopa kumpoteza mtoto wangu. Baba akamwambia Femi, hivi hivi unachoongea unaongea kitu gani? Unaona kwamba unataka kumsaliti, umemsaliti mtoto wetu kwa muda mrefu. Unaona, kwa nini ungemwambia ukweli? Anambia baba, ni kweli. Anakwambia kweli, nilikuwa naogopa kwamba yani ningemwambia maana yake angeniacha au angeshindwa kuniamini mimi, yani kunitrust. Unaona? Sasa naomba nisamee wazazi wangu, naamini nimefanya kosa kubwa na nimelitambua, ndio maana nimekuja kwenu ili mnipe msaada kwa namna gani niweze kurudisha penzi langu kwa mke wangu. Umeona? Akaendelea kuomba msamaha upande wa wazazi wake, akamwambia mimi na nilishindwa pia, nimeshindwa pia kulisolve ile tatizo, ndio maana nimekuja mbele yenu. Sasa mama akana anasema, yani umekuja mbele yetu, umekuja kulisolve ile tatizo sisi ambalo limemuumiza mtoto wako, unataka tukusaidie wewe, baada tumwache mtoto wetu tukusaidie wewe ambao umefanya usaliti mkubwa, naamini wewe ni msaliti. Sasa baba akawa anasema mimi siwezi kukusamehe kwa namna hiyo. Unaona, najua hicho ulichokifanya ulikuwa na maanisha. Unaona, sasa kwa nini umefanya hivyo kwa muda mrefu? Mama anakuambia yani wewe mchezo uliofanya ni mbaya sana, na mimi sitokusapoti hata kidogo kwa hilo. Na mimi mtoto wangu kuanzia leo, kwa aibu uliyomtilia aibu mtoto wangu, huu ujinga sitokusamehe. Unaona, angalia, unaona, yani huna aibu. Akawa anaondoka zake pale, akamwacha pale mzee yuko na yeye. Sasa mzee Mwamba Femi akawa anajaribu kuongea na mzee, mzee akamwambia hapana, hapana, ishia hapo hapo. Sasa Edie bwana yuko chumbani anakwambia kwa miaka 10 mpaka saizi ametunza hii siri. Kwa miaka 10 ambayo tumeishi naye ametunza hiyo siri. Hajawahi kuniambia kitu chochote, hajawahi kunidokezea kuhusu chochote kuhusu mtoto, sijui nitamwamini nini. Akaa anawaza pale, unaona, kwa nini kwa miaka 10 yote ametunza siri pasipo kunijulisha mimi? Kwa nini amenidanganya kwa miaka 10 yote? Unaona, akaa anamwambia Mungu wangu, unaona, ni kama ni mtu umetokea sijui sehemu gani kuja kunifunulia hii siri ambayo ningetakiwa kuishi nayo mpaka kufa kwangu pasipo kujua maovu ya mume wangu ambao anayafanya. Mimi naomba Mungu, umekuja kwa ajili yangu, kwa ajili ya kuniponya, kuniweka katika hali ya usalama. Naamini pengine sikuwa salama kwenye maisha yangu yote ambayo nimeishi na huyu mwanaume kwa miaka 10. So vitu kama hivyo, yeye akahisi kama kila ambacho amekiona pengine amekuja kuletewa na Mwenyezi Mungu kwamba hebu angalia sasa mume wako anachokifanya. Unaona? Yaani kama amepata ufunuo hivi wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba mume wako unayempenda, unayemjali, unayefanya hiki chochote kwa ajili yake, lakini ana kitu kingine cha ziada ambacho anakuficha. So kwenye maisha ndo hivyo kawaida, uwazi ndo unaomponya mtu kwenye maisha. So Femi alikosa yake kubwa kumficha mtu. So kwenye mahusiano na vitu kama hivyo waga vinatokea. Sasa Mwamba ametoka zake kazini, akamkuta mke wake huko kitandani pale, akawa anamuongelesha, yuko busy tu, yani hamuelewi. Yani anamuona huyu jamaa ni mchawi kabisa, yani haeleweki. Yani anamuona kabisa, yani yuko kwenye dunia nyingine ambayo hastahili kuishi na mwanaume wa namna hii. Yani anamuona kabisa hapa hamna mwanaume. Akawa anaendelea kumuomba Bwana kwamba naomba nisamehe, samani, tafadhali. Unaona, yani si kweli kabisa, siwezi kuwa deserve vitu kama hivi, unaona, lakini nakuomba nisamehe, nisamehe.
Unaona, kweli sistahili kufanya vitu kama hivi, lakini naomba nisamehe. Akawa anajaribu kuomba msamaha, lakini mwanamke amekaza, yuko ametulia, anamsikilizia tu mwamba kwamba pengine maneno mengi, faraja nyingi, upendo ambao nilikuwa napata kwa kipindi kirefu zaidi ya miaka 10 na nahisi napendwa, kumbe mwanangu Femi unanichiti. Yaani kuna kitu ambacho nakificha ndani yangu. Unajua sometimes kwa mimi naelewa kwamba ukiwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu kwa miaka 10 sio rahisi, unaona, kukaa na kitu moyoni kikubwa kama hichi, unaona, usikitoe kwa mwenzako. Unajua hata uwe kipindi cha furaha, kipindi cha huzuni, usifunguke, manake huo ni usaliti mkubwa sana sana sana. So akaendelea kumwomba msamaha pale, anaombea nisamee. Mwamba akaa amekaza Edie pale, hataki kumsikiliza kabisa. Unaona, akaona kabisa huyu jamaa ananitania, akajifunika zake, yani shuka basi, hakutaka hata kusikiliza chochote kile ambacho anakiongea mume wake Femi. Femi akawa anabakia na huzuni fulani hivi, yani moyo unauma, anajua kabisa amemkosea mke wake kwa kitendo kile ambacho amemfanyia, akawa anamtengeneza pale shuka nini ili alale salama, umeona. So mwanamke akawa amegeuka kabisa, hataki hata kumuona. Day nyingine ya pili bwana, wazazi sasa wamekaa pale, unaona, akaa na mtoto wake, akaa anamuelekeza, umeona kwamba mume wako kweli amekosea, inabidi huyu angaliwe. Licha hiyo sasa Femi akawa anajaribu kufanya jitihada mbalimbali za kwenda kwa wanasaikolojia pia, aende akaombe msamaha au wakae sawa kwenye ndoa. I mean ni wasaikolojia, si watu ambao wanajihusisha na masuala ya upatanishi wa mahusiano. Mwanamke akawa anamlaumu, anakuambia kwa miaka 10, 15 umeficha hii siri ya kwamba wewe una mtoto na hujawahi kuniambia kitu chochote, unamaanisha nini? Ulikuwa unaficha nini? Yaani ulikuwa unatarajia nini? Yaani anakuambia kwa muda mrefu kabisa umetunza hii siri, kwa maana yake wewe ulikuwa unipendi. Ulikuwa yani hata watoto, hata wale wa baba zako na mama zako hawajui kuhusiana na hii kitu. Ungewaambia waje kuniambia mimi, hata marafiki zako, kama wewe ulikuwa unashindwa kweli kuniambia mimi, kwa nini ukutumia watu wengine kama marafiki zako, ndugu zako waje kuniambia? Ulitaka utumie lugha gani? Kiingereza? Kwani wewe hujui kuongea?